أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمركم الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia sala na salamu, rehma na neema mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili la adhim. Na kisha tuzingatie kwamba tumeingia katika mwezi wa Dhulqa'da, mwezi ambao ni miongoni mwa miezi mitukufu kama Qur'an ilivyotueleza maneno haya kinagaubaga. Sisi Waislamu wa leo tunaishi katika kipindi ambacho cha hali ngumu kabisa, akhiri zaman, mwisho wa dunia. Kila balaa latokezea katika muda kama huu. Mauaji yamekuwa mengi, udhalilishaji mwingi, unyanyasaji mwingi, dalili nyingi za kiyama zimekuwa tayari zinaanza kuonekana. Kwa kuwa sisi ni umma wa mwisho, umma ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba moja katika dalili za kiyama ni kuletwa yeye ulimwenguni. Kwa hivi baada ya kuja Mtume sallam, kiyama kimekuwa kiko karibu mno. Na sisi ni watu ambao umri wetu hapa duniani ni mfupi mno kuliko nyumati zote zilizopita kabla yetu sisi. Sisi ni watu ambao tunaishi umri mdogo mno kuliko walioishi waliokuwa kabla yetu sisi. Kama alivyosema katika hadithi sahihi Bwana Sallam kwamba a'maru ummati ma baina 60 wa 70, average kiasi cha umati wangu ambao wataishi duniani ule umri wao kwa kukisia ni kati ya miaka 60 na 70. Na kisha akasema wa qalilun man yujawizu dhalika, kidogo watafika miaka hiyo. Ndio maana unaona wengi wanakufa miaka 35, miaka 40, miaka 50, mtu kaishi sana. Wazee wanakuwa wachache kila siku zinazokwenda, na kila siku watoto wanakufa wengi. Na ukitaka hili, angalia anapokufa mtu nani wanakuwa mbele zaidi, utakuta ni vijana na watoto, kwa kuwa wazee wamekuwa wachache katika ulimwengu katika wakati wa sasa. Idhan hivyo twatakiwa sisi watu wa umma huu tuchukue fursa ambayo Mwenyezi Mungu anatupa uhai mchache katika dunia hii kufanya mambo makubwa ambayo yatatusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Walikuwa kabla yetu waliishi miaka 1000, miaka 2000, miaka 900, miaka 800, miaka 500. Sisi hata miaka 100 kufika imekuwa mtihani. Huu umri wetu ulikuwa mchache, ndio maana Mwenyezi Mungu akatuwekea ndani ya umri huu mchache fursa nyingi sana ambazo kama utazitumia utapata manufaa makubwa kuliko mtu aliyeishi miaka 1000. Ukiishi miaka 40 tu ukatumia fursa ambazo Mwenyezi Mungu amekupa, basi utaishi, utakuwa umefanya mambo kuliko mtu aliyeishi miaka 1000, kuliko hivyo tufanya. Miongoni mwa fursa hizi ni miezi hii minne mitukufu ambayo sisi tumo ndani ya mwezi kama huu. Allah anasema inna iddata ash-shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Miezi hii akasema yauma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum, tangu siku Allah aliumba mbingu na ardhi, na ndani ya miezi hii akaiweka ndani yake miezi minne mitakatifu. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, si maneno ya binadamu, si mipango ya mwanadamu.
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyeumba dunia hii akateua. Huwezi kusema kwa nini miezi hii ikawa minne mitukufu. Utakuwa ni utovu wa adabu bila Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo hawezi mtu kuja nyumbani kwako akakwambia kwa nini chumba hichi imekuwa chako, kwa nini usilale ukumbini? Utamwambia kwa nini nyumba yako? Kwa nini umejengea wewe? Utamwona hana adabu. Mwenyezi Mungu ameumba na kisha akachagua vile atakavyo. Kaumba wanadamu wote na kisha ndani ya wanadamu hawa akawateua viumbe maalum, akasema kwamba hawa watakuwa ni mitume watu maalum, na hapa risala yangu. Na katika mitume hawa wengi akatoa ndani yao viumbe, akasema kwamba hawa watakuwa ulul azmi minar rusul, mitume waliokuwa mbele kabisa, akawataja. Na katika mitume wote hawa vile vile akamtoa Mtume Muhammad sallam, akafanya kwamba huyo ndiye atakuwa mtume bora kuliko wote, atakuwa mtume wa mwisho na atakuwa aliyekuwa bora kuliko wote. Huwezi kusema kwa nini asiwe Nabii Musa, utakuwa unakosa adabu na Mwenyezi Mungu. Huwezi kusema kwa nini asiwe Nabii Isa, utamkosea Mwenyezi Mungu. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala akaumba dunia nzima na akachagua sehemu akasema kwamba hapa ndipo patapokuwa pana nyumba yangu, Baitullahil Haram iko Makka. Pale Mwenyezi Mungu kachagua yeye, si wewe. Na akakwambia katika maisha yako uende katika nyumba ile mara moja, walau mara moja ukaizuru, ile ndio nyumba yake. Huwezi kufunga safari kusema kwamba mimi nitakwenda Paris Ufaransa, kule nitakwenda kufanya hija. La, utamkosa adabu Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuchagua kule. Kadhalika katika mwaka mzima akachagua mwezi wa Ramadhani, akasema mwezi huu mimi ndo ninateremsha kitabu changu, utakuwa mwezi mtukufu, watu wataniabudu. Akapanga mambo chungu zima. Huwezi kusema kwa nini iwe Ramadhani isiwe mwezi wa mfungo moja mfungo pili, utakuwa huna adabu na Mwenyezi Mungu. Kadhalika katika hiyo Ramadhani yenyewe akachagua siku 10 za mwisho, akasema kwamba siku hizi ndizo siku bora kuliko siku nyingine zote. Na katika wiki nzima akachagua siku moja ya Ijumaa, akasema kwamba hii itakuwa siku tukufu, mtaswali swala ya Ijumaa. Huwezi kuswali Ijumaa kesho Jumamosi ukasema mimi leo ndio Ijumaa yangu, utakuwa utamkosea adabu Mwenyezi Mungu. Kwa hivi katika mwaka mzima akachagua miezi minne mitukufu na akasema miezi hii mitukufu mambo yake itakuwa makubwa. Jambo la kushangaa kwamba wako miongoni mwetu Waislamu hawana habari kabisa kama kuna miezi mitukufu, wala hawana habari kabisa kwamba wao wanaishi katika mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameuteua miongoni mwa miezi hiyo. Na kufanya jambo jema katika miezi mitukufu hii kuna thawabu nyingi mno kuliko miezi mingine. Kama ambavyo kufanya jambo jema katika mji wa Makka kuna thawabu nyingi mno. Swala katika Masjid al-Haram thawabu zake nyingi mno, mara 1000 mara 100,000 kuliko misikiti mingine. Kadhalika katika mji wa Makka ukikusudia kufanya ubaya tu, hata kama hujafanya, ukikusudia tu una adhabu, kama alivyosema waman yurid fihi bilhadin nudhiqu min adhabin alim. Aliyekusudia ubaya pale Makka kabla hakufanya, mujarradi wa nia yake, intention kakusudia tu, basi huyu Allah anasema tayari sisi tunampa adhabu iliyokuwa mbaya mno. Katika mwaka mzima baada ya kuumba siku hizi Allah akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, enyi waja wangu msidhulumu nafsi zenu katika miezi kama hii. Lazima watu wajue kwamba sisi tunaishi katika mwezi wa Dhulqaada. Huu mwezi huu unaitwa Dhulqaada, ni mwezi ambao katika miezi mitukufu Mtume akasema kwamba Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab, miezi minne. Dhulqaada ndo huu wa kwanza. Lazima Muislamu ajitambue. Akiwa mtu hajui kama huu ni mwezi mtukufu, anatakiwa azidishe mambo ya kheri katika mwezi kama huu. Huyu mtu kwa hakika kala hasara. Watu wa futboli wanajua kwamba siku hizi ligi zimeanzishwa, lakini katika kila half moja kuna mapumziko katikati, kwa sababu watu wanapumzika na kuna kubadilisha wachezaji wanne zaidi na kuna kadha na kuna kadha, wanajua kama hii. Lakini ajabu ni kwamba mambo ya Mwenyezi Mungu watu hawatambui kabisa. Ndugu zangu, huu ni msiba, huu ni msiba mno. Ibn Abbas radhiallahu anhu katika kueleza na kutafsiri habari kama hii akasema kwamba mwenye kufanya jambo jema katika miezi kama hii ujira wake mkubwa mno, sio kama katika miezi mingine. Lakini kadhalika tahadhar, mwenye kufanya jambo baya katika mwezi kama huu, atakayezini, atakayedhulumu, atakayeroga, kwa hakika ana ubaya mkubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ni kama mtu aliyekwenda kumwasi pale katika Al-Kaaba, yeye kaenda kufanya mambo yake pale, uchafu wake. Kwa nini? Kwa sababu miezi hii Mwenyezi Mungu ameitukuza. Wakasema baadhi ya ahli ilmu kwamba miezi hii imekuwa mitukufu kwa sababu huu Dhulqaada huu wa kwanza, huu ndio mwezi wa kwanza mtukufu. Kwa hiyo Muislamu, kama ulikuwa hujui, tambua kwamba wewe Mwenyezi Mungu kakupenda, kakunyanyua, kakupa uhai, akakufanya uishi katika mwezi uliokuwa mtukufu. Wewe mshukuru Mwenyezi Mungu kakupenda sana. Kuna watu walikipenda mwezi kama huu ufike, lakini hawakufika. Hawakufika kabisa, wameondoka duniani kabla mwezi kama huu. Dhulqaada ni mwezi ambao unakuja baada ya mwezi wa Shawwal, na katika mwezi kama huu Dhulqaada, utukufu wake ni kwamba wakati huo wa zamani Waarabu walikuwa wakiacha kupigana kwa kujitayarisha kwa ajili ya hija. Ndio sababu ukaitwa mwezi kama huu Dhulqaada, walikuwa wakiacha kupigana, ndio maana ukaitwa jina hili, wanajitayarisha kwa ajili ya hija. Na utukufu wake mwingine ni kwamba mwezi kama huu ni mwezi ambao kwa kila aliyekuwa atakakwenda hija ndio mwezi ambao sasa anafaa kuanza kuhirimia kwa ajili ya kwenda katika hija. Hawezi kuhirimia mtu katika Ramadhani aslan abadan, hata kama kwamba Ramadhani mwezi mtukufu unajulikana, mwezi wa kheri, mwezi wa kila neema, lakini la, hauna hususia hiyo. Hauna hususia hiyo ya kwamba mtu sasa aanze kuhirimia kwa ajili ya hija, hauna. Mwezi wa Dhulqaada ambao tunaishi ndio mwezi huu. Jambo jingine ni kwamba katika wasia ambao Bwana Mtume alimpa mtu mmoja akiitwa Al-Bahili, akamwambia na kuhusia sum min al-hurum, uwe na tabia kufunga katika mwezi kama huu, katika miezi mitukufu mmoja wapo ni Dhulqaada. Ukifunga mwezi kama huu thawabu zake kubwa mno. Bwana Mtume kamuhusia yule bwana akiitwa Al-Bahili kwamba uwe na tabia ya kufunga katika mwezi kama huu. Muislamu akifunga anapata thawabu nyingi zaidi kuliko miezi mingine. Mwezi huu ambao Dhulqaada. Kadhalika ni mwezi ambao Bwana Mtume aliutukuza kiasi kwamba umra zake zote alifanya katika mwezi huu. Bwana Mtume katika maisha yake alifanya umra mara nne, mara tatu umra tupu na mara moja umra pamoja na hija. Umra ya kwanza alifanya pale walipokwenda wakazuiwa mpaka ukaandikwa mkataba wa Hudaibia, ukaandikwa pale pale. Mwenyezi Mungu akashusha aya akasema kwamba basi mshafika hapa sasa, chinjeni na mfanya mambo yenu na kisha mrudi, mtakuwa mmefanya umra. Ulikuwa ni mwezi wa Dhulqaada. Kadhalika katika umra nyingine ilikuwa ni umra ya Fathu, alipoenda katika Fathu Makka, ulikuwa ni mwezi wa Dhulqaada vile vile, siku ambayo masahaba waliingia Makka kwa vishindo, wakateka mji ule na ukawa chini ya sheria ya Kiislamu. Ulikuwa ni mwezi wa Dhulqaada, Mtume alifanya umra katika mwezi kama ule. Na mara tatu vile vile. Mara ya nne ilikuwa ndio ule wakati Bwana Mtume kaenda kuhiji. Sasa hija yake alofanya ya mwisho, alihiji katika mwezi wa hija, naam taban, lakini ile kuhirimia na kutia nia jambo kama hili lilianza katika mwezi wa Dhulqaada. Kwa hiyo unaona kwamba namna gani Bwana Mtume mwezi huu aliutukuza kiasi kwamba mambo yake muhimu muhimu yote aliyapanga katika mwezi kama huu. Muislamu lazima hili ulijue, ujue kwamba kama utajipanga kutaka kheri kwa Mwenyezi Mungu, zipange mwezi kama huu. Na ni mwezi ambao mtu wema waliotangulia walikuwa wakitumia miezi kama hii kujikurubisha kwa ajili ya Allah, kama ni kwenda umra, kama ni kujifunga na kuswali na kadhalika. Yote yalikuwa katika mwezi kama huu. Sisi watu wa leo tunatoka katika mwezi wa Ramadhani, tumefunga kwa dhiki na COVID-19, balaa moja kwa moja, mara kuvaa maski, mara kubeba misala, mara misikiti imefungwa, balaa moja kwa moja. Ibada ilikuwa haina raha kabisa. Mwezi wa Dhulqaada umefika, mwezi mtukufu. Sasa kwa kile aliyekuwa anataka kufanya ibada kwa kweli, hasa nyumbani kwake akasali, mwezi ndo huu, siku ndo hizi, leo ndio leo, asemaye kesho muongo. Mwezi ndo huu, mtu wa kujifunga kwa kweli, hasa si ibada ya kujionesha lazima msikitini, la, kila ibada iliyokuwa njema, lakini katika akili yako kwamba Allah mwezi huu kautukuza, Mtume kaunyanyua, ndio maana nami ninafanya mambo kama haya. Mwenyezi Mungu atakulipa mara nyingi sana kwa sababu ya kutukuza kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametukuza. Qur'ani yatuambia waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub, Na yule ambaye kwamba anatukuza vitu ambavyo Allah kavitukuza, huyo ana uchamungu wa moyoni. Ndugu yangu Muislamu, chukua maneno haya kuanzia sasa, tia nia mwezi huu usimalize, umalize Qur'ani nzima mara moja au mbili, la huwezi Qur'ani nzima wala nusu. Tia nia. Muislamu anahukumiwa kwa nia yake. Mwenyezi Mungu anasema hivi. Muislamu anahukumiwa kwa nia yake. Mtume anasema hivi kwamba ukitia nia kwamba ala ndio mwezi mtukufu we, basi naam, kuanzia sasa mimi nitaswali labda sunna kadha kadha kadha, labda nitafunga kadha kadha kadha, labda nitatoa sadaka labda kadha kadha. Lile ambalo limelikusudia Mwenyezi Mungu tayari anakuandikia. Ukijaliwa kulifanya unaandikiwa mara 10, ukiwa hujafanya umeghafilika na mengine, tayari ushaandikiwa kama umefanya mara moja. Fantahizu hadhihi alfursa alazima. Ndugu zangu, chukueni fursa hii adhimu. Huu ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao watu wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kuchukua thawabu ambazo zinatolewa bila kiasi, bila kiasi kabisa. Katika mambo ambayo tunahusiana sana kushikamana nayo katika mwezi kama huu, ili mtu apate fursa, apate kupata thawabu nyingi kwa jambo dogo mno, ni jambo la sala, na hasa hasa sala za sunna. Kwa nini? Kwa sababu katika hadithi al-Qudsi ambayo anahadithia Jibril, alimhadithia Bwana Mtume sallam kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia Muhammad kwamba waambie waja wangu. Hadithi hii maana yake ni kwamba kasema Mwenyezi Mungu kamwambia Jibril, Jibril akamwambia Mtume Muhammad sallam, na Bwana Mtume akatuambia sisi. Akasema nini? Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Hakadha, mja wangu akitaka mimi nimpende baada ya fardhi, basi ajikurubishe katika sala za sunna. Haya maneno ya Mtume sallam, maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wala yazalu abdi, wala hataacha mja wangu, yataqarrabu ilayya bin nawafili, anajikurubisha kwangu kwa sala za sunna, hatta uhibbu, mpaka nitakapompenda. Nikimpenda mja wangu, basi naam, mimi nitakuwa ndo jicho lake, nitakuwa ndo sikio lake, nitakuwa ndo mikono yake, nitakuwa ndo miguu yake. Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba atakuwafikisha maisha yako, hutendi ila aloloridhia, hutazami ila anachokipenda, husemi ila kwa ajili yake, kwa sababu ya kushikamana na sunna. Na sunna wengi wanadhania labda mtu amke usiku aswali rakaa 8 tahajjudi, ama aswali rakaa 11 witri. La, si hivi, si hivi, jambo jepesi mno. Kwanza kabisa kushikamana na zile sunna 12. Kuna sunna 12 ambazo Mtume sallam kasema katika hadithi sahihi ya Imam Muslim ya kwamba atakayeswali, man salla fil yaumi thintai ashara rakaa, atakayeswali siku moja rakaa 12 siku moja za sunna, bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. La ilaha illa Allah. Leo mtu anahangaika, ananunua kiwanja milioni chungu zima Kibada, ananunua kiwanja mamilioni sijui Chanika, ananunua. Shekhe, nunua kiwanja peponi. Hicho kiwanja chako cha Chanika ukibada, unaweza ukakaa, unaweza usikae, unaweza ukajenga, unaweza usijenge. Pengine kesho umaliza kununua kiwanja, ushalipa, unakabidhiwa hati na pale pale unakufa, hukujenga. Nimekuwa nini? Banu wa masakanu, wa masakanu, wamejenga lakini hawakuishi. Wasakana alqabru, akaenda kaa kaburini, wadaru la maskan. Kwa nini usijenge mbele ya Mwenyezi Mungu? Nini kinakuzuia? Rakaa 12 rahisi, wallahi alazim. Kama utatia nia kweli kweli, Mwenyezi Mungu anakuwafikisha, anakuwafikisha kabisa. Kwa hiyo Mtume kasema mwenye kuswali rakaa 12 kwa siku moja, Allah anamjengea nyumba peponi. Zipi basi hizo? Rahisi, sikiliza. Kisha Mtume akasema katika kueleza rakaa 12 hizi, kwanza rakaa 2 kabla salatul fajri, rak'atai alfajri, Mtume akasema khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa 2 kabla sala alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Yani ndugu yangu, kama utamka alfajiri ukaswali rakaa 2 kablia kisha ukaswali alfajiri, basi wewe pale umeshapata faida kuliko dunia nzima. Imagine kuna faida wanapata benki, wanapata faida sijui pahala gani pahala gani, yote bure. Wewe umepata faida kuliko dunia nzima. Kwa nini? Kwa sababu hizi faida hizi zitadumu mpaka siku ya Kiyama. Ya dunia ni yote yatakwisha, yatamalizika.
Maana mshairi mmoja akasema, tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri. Ndugu yangu we, tanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu jambo lolote hata dogo la ucha Mungu. La tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, usione jambo dogo ukasema rakaa mbili ndo hizo hizo Mtume aliyosema, tena nyepesi kabisa, Suratul Kafiruna na kul wallahu, basi hizi mbili za kwanza. Rakaa nne kabla adh-dhuhri, rakaa mbili baada adh-dhuhri, rakaa mbili baada al-isha, maghribi, na rakaa mbili baada al-isha. 12. 12. Na wala mtu asidanganyike kabisa, shetani mara zote anakutia hima. Ukimaliza kuswali shetani anakuonesha kwamba unachelewa, kuna mambo yanakukosoa, yanakukosa, ondoka ondoke. Ukiondoka hapa, wallahi alazim, na naapa kwamba hufiki mlangoni kule nje ukavaa viatu, isipokuwa ndugu yako aliswali rakaa mbili kisha maliza zamani, kisha maliza. Ndio umefanya nini? Hiyo haraka yako hata mlangoni huwezi kutoka kule mwisho ukafika. Huyo aliyeswali rakaa mbili kisha maliza zamani kabisa. Alafu fikiria kwamba kama leo utaswali 12, kesho 12 24, kesho 12 36, zinakwenda idadi kila siku kila siku kila siku mpaka tahamaki Mwenyezi Mungu anakuandikia kule mbele. Na kama Mtume akasema itatokezea siku moja umeghafilika, labda kuna maziko baada sala, haya beba jeneza, mnaondoka. Wakati mnaondoka umeghafilika kuswali, Mwenyezi Mungu anakuandikia kama umeswali. Ile ni kawaida yako. Rakaa mbili kabla alfajiri imetokeza siku moja umeghafilika, umeamka saa 2, binadamu umechoka, labda unaumwa, ukaamka saa 2, basi pale pale swali kwanza, kisha swali fardhi. Na kama ukuswali kwa sababu ya udhuru, Mwenyezi Mungu anakuandikia kama umeswali. Yaani Muislamu ni mtu wa kupata tu. Kama wanavyosema wazungu, it's a win-win-win situation. It's a win-win situation kwa Muislamu. Ni hali ya kushinda tu, kila kitu kushinda tu. Madhali anania mambo kama haya. Innamal a'mal binniyat, Mtume kasema. Kwa ndugu zangu, nakuhusieni sana, siku kama hizi mtu akimuasi Mwenyezi Mungu ajue mapema kwamba anapata adhabu kubwa mno bila Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni siku tukufu, lakini wengi tumeghafilika, tumeshughulika na mambo ya mipira na ghasia gani, mambo ya siasa, uchaguzi, ghasia, tunasahau kwamba yote haya ni mambo ya kidunia. Ndugu yangu, yatapita haya. Kesho kutwa Premier League imemalizika, sijui Vodacom League imemalizika, sijui kitu gani imemalizika. Wewe je, umetangulia nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Usende mbele Mwenyezi Mungu hali ya kuwa maskini, mikono meupe, mambo yote yakote imeacha duniani katika mambo ya mipira na siasa. Ndugu yangu, utakuwa mgeni wa nani? Masahaba walikuwa kila jambo la kheri wakiambiwa muda ule ule wanalifanyia kazi, kwa sababu waliamini kwamba dakika yote mimi nitakufa, nitamwambia nini Mwenyezi Mungu? Malaika wa mauti kakaa na kitu kama luku, kama luku, malaika wa mauti anakuhesabia pumzi zako zikaenda juu ina bip, zikaenda chini ina bip, zikaenda juu ina bip. Luku ikifika pahala inasimama, ndo habari imekwisha, ndo malaika mauti anakuangalia unachokifanya, yeye haja yake luku anaangalia inakwenda vipi. Ndio maana Allah akasema innama na'uddu lahum adda, sisi tunawahesabia. Ibn Abbas katika kufasiri aya hii akasema innama na'udduhum adda ay na'uddu lahum anfasahum fi dunya, tunawahesabia pumzi zao. Mfano mzuri kabisa anasema tena mita ya luku, iangalie ile mita ina bip pap pap pap, pap, ndo pumzi zako, na malaika mauti anakuangalia pale chini, inawaka inazima. Ikifika muda wa kuzima, hajali uko sokoni, uko marikiti, wapi, anazima. Ulichokifanya ndo hukumu yako. Kwa ndugu zangu, narudia tena kukusieni, huu ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu. Muislamu ajitambue kwamba mimi maisha yangu mafupi, bora nikimbilie mambo kama haya mazuri mazuri. Dakika mbili za sunna mbili hazimaliziki. Hatoki mtu nje akavaa viatu na soksi zake, wewe ushamaliza hapa. Lakini shetani anatudanganya na kutuonesha kwamba wewe unachelewa, watu wanakusubiri kule, kuna mambo makubwa kule, kuna kadha kule, kuna kadha. Huu ni shetani ndugu yangu, anatupeleka katika mambo mabaya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.